Mheshimiwa mgeni rasmi, kukutana hapa kama ilivyosemwa awali ni pamoja na kuzindua mpango mkakati wa kisekta wa uwajibikaji ambao ni utekelezaji wa azimio la Umoja wa Mataifa namba 73/3 kifungu cha 8 ambalo lilipitishwa mwaka 2018 jijini New York nchini Marekani, na Tanzania kama nchi zingine tulikubali kuanzisha mpango huu, na hivi leo unauzindua ili sisi sekta mbalimbali tuweze kuwajibika kuhakikisha kwamba tunalifikia lengo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina maombi matatu na naomba ikikupendeza yapate kibali machoni pako. Tutakuwa tunaenda vizuri katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza kifua kikuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuongeza kasi ya kutokomeza kifua kikuu na hasa mwaka huu ambapo Umoja wa Mataifa utafanya kipindi maalum mwezi wa 9 mwaka huu jijini New York kuangalia tathmini ya matokeo ambayo yamekuwepo toka mwaka 2018 mpaka mwaka huu, miaka mitano. Umoja wa Mataifa pamoja na Stop TB Partnership Global kwa maana ya iliyoko Geneva wameshauri marais pamoja na viongozi wa shughuli za serikali katika nchi zenye maambukizi makubwa ikiwemo Tanzania kuwa sehemu ya umoja wa viongozi ambao utachochea kasi ya kutokomeza kifua kikuu. Umoja huo unazinduliwa leo nchini India na Waziri Mkuu wa India Mheshimiwa Modi, ambaye atakuwa ndiye mwenyekiti wa kwanza wa umoja huo. Stop TB Partnership inakuomba ikikupendeza na wewe ukubali kuwa champion wa TB na kujiunga na umoja huo ili tuweze kuonekana si tu Tanzania lakini kimataifa pia. Kama ikitokea hivyo, ikikupendeza, hiyo itachochea wafadhili kuongeza rasilimali fedha katika nchi ya Tanzania kwa sababu watakuwa wameona dhamira ya kiuongozi katika hali hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi langu la pili, tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka huu, nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wanakutana jijini New York kwenye tathmini ambayo nimeizungumza hapo mwanzo ili kutathmini matokeo yaliyotokea toka mwaka 2018. Na tunaomba ikikupendeza utuombee kwa Mheshimiwa Rais akubali kuhudhuria mkutano huo kuwakilisha nchi ya Tanzania. Na kwa hatua ambayo serikali na wadau wamefanya, tuna imani kwamba ataenda kifua mbele kwa sababu kazi imefanyika kubwa na mafanikio yanaonekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya haya machache, kwa niaba ya bodi ya Stop TB Partnership na wanachama wote, naomba nikushukuru tena kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na kuwa mwenzetu katika mapambano ya kutokomeza kifua kikuu katika nchi ya Tanzania.